Maeneo mengine hapa nchini, wanafunzi wakifurika mashuleni baada ya kuanza mpango wa elimu ya bure bila malipo. Wilaya ya Kibondo mkoani Kigoma imetajwa kuwa na kiwango kikubwa cha wanafunzi watoro pamoja na wazazi kuwashawishi watoto wao kuacha shule. Lois Joseph ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akieleza kusikitishwa na hali hiyo baada ya kusomewa taarifa na kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya Kibondo Gabriel Chiputa wakati wa kikao alichokiitisha kujadili mustakabali wa elimu wilayani humo, mkuu wa wilaya hiyo Louis Bura amesema watendaji wengi hawatimizi wajibu wao licha ya kupewa maelekezo mara kwa mara, ambapo imeelezwa wanafunzi 681 ni watoro katika shule za msingi.
Kwenye hao wanafunzi 681 wavulana walikuwa ni 416 na wasichana ni 265.
Mimi nilidhani tunazungumza lugha moja, elimu bure inatolewa, nikadhani angalau sasa ile enrollment imeongezeka sasa na utoro nao umepungua.
Hata hivyo, wazazi ambao ndio wadau wakubwa wametakiwa kushirikishwa katika vikao vya kujadili masuala ya elimu, huku wakilalamikiwa kuchangia hali hiyo kwa kuwashawishi kuacha masomo.
Matokeo ya watoto kuonekana mitaani, wengi wao wanaenda kufanya shughuli za utumishi, shughuli za ndani.
Kuifanya elimu kama sehemu ya uhai wetu, na hatuwezi tukapata mafanikio bila kuishika sana elimu.
Wazazi wakaniambia eti kwenye mtihani nisifanye vizuri kwa sababu nyumbani hatuna uwezo.
Bado tunazidi kusisitiza kuwa elimu ni bora kuliko mali.